Sulubalao nakashati kafula kakabelela utwala akwema kachiza kalona kasakolo akwema kachiza karibu mezani karibu wapi siloni kaistina meza tukachaka yakoi ungikolo janolo tukaduhanu mpaka bugana budagala buungile tu nano baba wana koka mboka lompaka kasinalo mbio mbili tu. Mungu bariki mpishi huyu, bariki chakula hiki, na sisi tunaoenda kukibariki, kukitumia, katubariki kaweze kutusaidia na kuwa damu njema. Amina. Ukujola na chekekezo jazirira kungubi. No ya. Ongima huyo kao.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akasema akamfanyia msaidizi. Kwa hiyo kumbe sharti, sheria ya kwanza ni kuoa. Sheria ya kwanza ni kufanyaje?
Ni kuoa.
Sheria ya kwanza ni kuolewa. Maana kumbe loko la kolo mwanike atolwe, loko la kolo nyanda atole. Maana Mungu alisema Mhubiri 4 fungu la 9 mpaka 11 kutola. Sheria ya kwanza ndio kutola. Baloba yanda balemile kutola kimba bana matatizo. Baloba kimba balemile kutolwa nabakukala lulu bakukoba kabagosha babichabo. Babichabo ali ukwenda nuokoko kupimira. Uzingukuhemea kule ntara. Ala magosha haya mindiku. Ukulitunya nuri namhala yokolangane. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ulimweneke ole makutolwa. Tolilemela mwanzao tohayo mania. Tuanda tukukusha kampira kuja kushtukia yanunga lichumbamo. Nini linanuka? Buta mwa mwenyekiti wa kitongoji umjini bagako mtaa. Bukita bolola. Botaka linanuka. Polisi kutakopa malua nyango. Kusango nkima baba. Otole neti nesawa ochibela nesawa. Notomya tulaga otola na ukakatu moto. Ochaka baba. Abimwana ko butakwe neti kiki. Alafu kutenenwa neliko tolo lyakwe tololi wapi? Kujoponya keke aponywa nyabu. Ole mokwe takene ukutolwa. Pang hey. Bakikolwa kaka webele maka kukutolwa. Okolo pinyi ngwene mu. Wala. Ehaile muntu atolwe. Atole. Na malumana hwa akatoka wengo akabuta ukatumoto. Na noko manaki. Oya pime poda chicken. Ya se chupa. Manu lutolo mwigiko. Akuyukukoba nulotaka wasikahe. Nulunune hana lingweno kuno. Lakini akutolekesi ngena mahubiri. Hey, abuta. Kena hii masewa hii wale kuja banamala. Nabakikolo bakutaka. Angu hapo mle hapa kikolo. Bakutaka. Kwa hiyo na kulombela kaba kikolo biye nabo bamono Yesu. Batekoshinga hangi bakoloma kwa mwana bato yoko kengena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuntunya Yesu bakikolo. Uluwaile kuntunya Yesu. Yani uluwaile naha kuntunya Yesu kwe. Yani huyo uliyechiita kwe tokelele. Hebu endelea.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Maana wakiwa wawili wanapata ishara njema. Maana mwiwa nulateo ugoninda. Afadhali kuwa wawili kuliko mungapi?
Mmoja.
Alafu angi twende.
Kwa maana wakianguka,
Kwa maana akiugua mmoja,
mmoja wao atamwinua mwenzake.
mmoja wao yanula akasata ukutana nolo boda boda. Bebe kantu kwa otatu na malawa nolo bachirani ukulalika. Mmoja ameugua, si ndio? Kantu bakosha muntu juna malate akwesha makabo wangu wangu.
Ndio.
Ungikulu bakosha muchaho. Sasa uko peke yako, nani atakusaidia? Twende.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Lakini
Tena wawili wakilala pamoja,
tena wawili wakilala pamoja.
hapo watapata moto.
Hebu komea hapo.
Kumbe abantu abakima nongoshoro balale bali na moto au ya none mabulele afuti 6 sango na malare ke kukono kogiko nawe kuno uloba none lelo na maloto la simbebe kela kasi ila pandika kande ka moto ale hauro lingwene none haula kingwene na bichana hii no mana nabo olugo bine maiki bohaya mara ukaluchake mara otola magolo 11 wapi, mara onge jeshi uka wapi, mara oluka la madirisha kite kangu yero wapi. Kumbe Mungu aliumba watu wangapi wanatakiwa? Wawili. Sasa wewe ulole Mungu tolwangu no tolwa nene. Labda okugwa kuke magokikolohe to kumoke ologikoloha oyo welwa n'abaana babiyosaya bana bamwamba tibabiziroseka bana batukoseka kube bana yenge ila umejihisi. Kwa hiyo olewa aho tale ola balaba. Oh, bebe ngosha tolaga niyo ikala uluka cheka musora pingwene uko kato moto. Bwana asifiwe. Lazima uoe, maana hiyo ni sheria ya Mungu. Sheria ya kufanyaje? Ya kuoa. Bwana alianzisha akaumba watu ili wakae hapa duniani. Mwanzo hiyo hiyo Isaya 45. Tuangalie hapo fungu la 18. Tuangalie sheria hiyo ya ndoa. Twende tuangalie na sheria nyingine.
Isaya 45:18 inasema,
45:18, twende.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi, yeye ni Mungu,
yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyefanya imara, akakuumba ukiwa,
ndio hakuiumba
hakiumba ukiwa,
ili kae tupu.
Aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Aliumba. Hata watu wanaojenga nyumba hawezi kujenga nyumba ya kukaa peke yake. Aliumba ili dunia hii watu wakae. Ndio maana tulihumu kila mwana na katongo kakwe, kila mwene, maana Mungu aliumba ili tukae duniani. Semeni amina. Haya, ya sheria nyingine ya ndoa, Mwanzo 2:24 na 25.
Amen.
Sheria ya ndoa, sheria ya ndoa. Twende sheria ya ndoa, Mwanzo 2:24 na 25. Twende.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo Mungu akasema ungoje ulutola akwinga kaya yabo una kunanuna mala nao wakaandala kwa huko
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Asante sana. Kwa hiyo moja ale haho kunu ulotola kuinga paka ikashi akaya paka kanokelo wakinga wende kakimakaka nini ameenda wapi fundi mtambo hapa? Ameenda wapi? Malize vizuri. Kwa hiyo kumbe mtu akioa na kuchanuke kuko ale hao kunu umwinga paka abona bubaya mwinga kuyu kweli toho. Ndio maana abakikuru bakuchaka notwenga toroka ngulolela kakwe maana biyo chakwandika haho ulochoka na balolo oyo siminzela mabeka ngoji tono mpaketi kumbo lotola batukaho lolo mukala baba namala mutelwa kwe nanache nangi kolomo okwengela mukeyo nteno matiketi yandeke tocha nango gikolo lwatoko numayo ali hoko nsange ngwanzao nansanga tungela mteke kwetu tole tuchile aho toka sika sehemu kimba mvutano Kilimanjaro aho ni ndege natubanike tuli muhaisi numa nungikola alikiko tolebela no anangwela pole gikolo alama mvutano ka i kikolo akole bakakubyala sita opanda ndege oloba yoja abana bako udangole sugi baraka bakakobe. Maana Mungu anasema wakajitegemea mapema itigulu ndikabinga ulwatula na waminga nulwane Ulu lyajukushelwa lya matwe litumu mandeke uketika ajinjiwa yasangi kinjakwe bilepaga olotika ngela haraka mukaya elitumu lilinusu ayo lyamatakwa maana batena kadi mwache akatafute maendeleo, maana Mungu anasema wataambatana na mke wake. Sheria nyingine utaandika sheria nyingine, Zaburi ya 45 fungu la 10 mpaka 11.